Crazy Rocket now available on PMBet.
Baada ya kushindwa kutamba katika mchezo wake wa kwanza pale Kigoma, Mecky Mexime leo tena anapata alama moja ugenini dhidi ya Pamba Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba. Nini ambacho anakizungumza baada ya matokeo haya? Lakini pia kumbuka ni mchezo wake wa pili huu, anashindwa kutikisa nyavu, maana ni kwanza tu ana alama moja katika michezo miwili. Nikukumbushe tu PMTV tunapatikana pia kwenye website kwa kuandika www.pmtv.co.tz. Endelea kupata habari mbalimbali, lakini pia unaweza kudownload app kwa kuandika PMTV Tanzania kwenye App Store na Play Store. Lakini kwa wale ambao mnatumia iPhone unaweza kudownload kwa kupitia system ya iOS ukaendelea kupata matukio mbalimbali. Twende tukamsikilize Mecky Mexime nini ambacho anazungumza, lakini pia malengo yake kama mwalimu kuelekea mechi zinazofuata.
Kwanza ulikuwa mchezo mzuri, ilikuwa game nzuri, technical ilikuwa nzuri sana. Niwapongeze wachezaji wangu kwa sababu mechi ilikuwa tuimalize toka first half, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati yetu. Tulitengeneza nafasi nyingi tu, lakini nafikiri kwa sababu ndio tunaanza na naona jinsi mnavyocheza wananiridhisha na naamini mbele kwa tutafanya kitu kikubwa zaidi.
Tumezoea kumuona Dickson Muhilu akiwa anacheza kama fullback, lakini leo umemchezesha kama center back. Kuna wakati ambapo alikuwa na mistakes mbalimbali, pengine hii inatokana na nini?
Sasa unajua vitu vingine ukimwona mchezaji anacheza kwanza shape yake. Unajua ndani huwezi jua nani alikuwa anaumwa nani. Kwa hiyo tumejaribu tu kumswitch. Kuna wachezaji wetu kibao ambao hawana bado kibao. Kwa hiyo ile ni tumeswitch tu, tumemtoa hapa tumemweka hapa. Kwa sababu yeye ni defender, ndio maana unaona ameperform vizuri.
Sawa coach, kipindi cha kwanza mmecheza vizuri, mmetengeneza nafasi nyingi kama ulivyosema. Kipindi cha pili mara baada ya Pamba kufanya mabadiliko akaongezeka George na mwingine, timu ikafanya vizuri wapinzani wako. Unafikiri wapi wanazidi zaidi?
Sisi hata kipindi cha pili mimi sikuona kama kuna muda tu. Unajua unapoattack sana lazima na wewe ufanyaje ushambulie, kwa sababu unapoattack lazima usogeze watu wengi juu. Unaona? Kwa hiyo ukipata kupiga counter ndio vile unavyokuwa unaona 1v1 2v1, 1v1 au 2v2 ndio mpira unavyokuwa.
Sasa kiufundi wakati tunamalizia pia, mara baada ya kuzidiwa kwa sehemu ndio umeingiza wachezaji kama kina Paul Kasunda, David Kikwagile. Uliwaza nini kwa zile dakika za mwisho za mchezo?
Ni mabadiliko tu ya kawaida kama mchezo mwingine. Unaona washafanya kazi kubwa, basi ni sawa, na umeona impact yao ni kubwa.
Kocha, mchezo wa kwanza mlianza kwa kufungwa, leo mmepata sare, labda kiufundi unaona ma advance
Tunaimarika, tunakwenda tunaimarika. Na labda mimi nizungumzie tu hizi tuzo za mchezaji bora, hebu ziwe fair kidogo, umeona? Kwa sababu unaangalia kuna wachezaji wamecheza vizuri sana, sio kama George Mpole hajacheza vizuri, ila leo kuna watu wameperform vizuri, lakini naona hizi tuzo zipo kwa sababu yani mtu wa nyumbani lazima achukue mchezaji wa nyumbani, inakuwa sio fair, umeona? Kwa hiyo wanaotoa hizi tuzo kidogo wawe fair, si ndio?